Africa is Africa. Siku zote katika mashindano ya Afrika, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, kumekuwa na vitimbwi vingi sana, hasa kwa timu ya ugenini, na tunafahamu Young Africans wapo huko nchini Nigeria tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Rivers United, hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wamefika huko siku chache zilizopita. Sasa hebu tazama, hili ndilo gari ambalo wamepewa kulitumia eti wakiwa ndani ya nchi ya Nigeria. Imagine kwenye mashindano makubwa kama haya ya Afrika, alafu unapewa gari ya aina hii kuitumia, haiingii akilini. Lengo ni kukutoa tu mchezoni kama timu ngeni, uathirike kisaikolojia na uingie uwanjani wakufunge. Lakini tunafahamu Young Africans ni timu ambayo imekomaa kiakili na ina kocha ambaye ni mzoefu kwenye mashindano haya. Wanakwenda kucheza dhidi ya Rivers United hatua hii ya robo fainali. Wamefika katika hatua hii wakitoka kumfunga TP Mazembe mechi ya ugenini. Sasa hii haitakuwa mechi ya kuwastaajabisha sana, hasa kwa vitimbwi kama hivi vinavyofanyika vya nje ya uwanja chini ya kocha wao Mohamed Nasreddine Nabi. Naamini hili pia watalifanyia kazi. Utakumbuka Yanga wanaenda kukutana na Rivers United, Rivers ambayo iliwatoa mwaka 2021 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika huku wakishinda nyumbani na ugenini. Sasa Rivers safari hii wanawakaribisha Young Africans wakiwa kwenye ubora mkubwa, na kwenye mazoezi wameonekana nyota kadhaa wa Young Africans, nyota ambao wanategemewa kwenye kikosi chao akiwemo Bernard Morrison, Tabasam akiliongoza mazoezini, Stephane Aziz Ki naye ameonekana uwanjani, lakini pia yupo nyota kama Clement Mzize, goalkeeper Djigui Diarra, lakini pia Metacha Mnata, Khalid Aucho pia ameonekana mazoezini. Kabla ya mechi hii, kocha Mohamed Nasreddine Nabi alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba tulipoteza mechi mwaka 2021 kwa sababu hatukuwa tayari. Ziko sababu nyingi nyuma zilizosababisha kupoteza mchezo ule. Kwa sasa tena timu anasema kwa sasa tuna timu tofauti na Rivers pia wamebadilika, hivyo tunategemea pia utakuwa mchezo tofauti. Kwa hivyo hii ni kauli tu ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi, lakini pia Bernard Morrison naye amezungumzia kuelekea katika mechi hii, anasema malengo yetu ni kuwakilisha Yanga na Tanzania kwa ujumla. Anasema hatuko hapa kwa sababu ya kujifurahisha, tuko hapa kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Young Africans ya Dar es Salaam itashuka dimbani hapo kesho kukabiliana na Rivers United, mchezo wa awali hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, huku mchezo wa marudiano ukirudiwa wiki ijayo. Nani atatinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika? Ni kati ya timu hizi mbili, Nigeria na hapa Dar es Salaam.
Khamsa TV, we are the best.